Karibu mpendwa msikilizaji na mdau wa Simulizi Club katika mfululizo na mwendelezo wa simulizi yetu pendwa kabisa inayokwenda kwa jina la Nakupenda Mama wa Kambo, hii ikiwa ni sehemu ya 11. Simulizi hii imeandikwa na mtunzi Hussein Molito ambaye anapatikana kupitia nambari za simu za 0718 975659. Nikukumbushe tu kwamba Simulizi Club tunapatikana katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa jina hilo la Simulizi Club, iwe YouTube, Facebook, Instagram na kwingineko kote huko utatupata kwa jina hilo la Simulizi Club. Lakini kupitia nambari ya simu tunapatikana kwa 0743 217523. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Na sasa tusonge mbele katika sehemu ya 12 ya simulizi hii. Unajua macho yanatazama na ubongo unatafsiri. Sasa tafsiri ya ubongo wangu ni kwamba nilikuwa nahitaji kupata muda wa kuongea na wewe na ikiwezekana tuwe karibu zaidi ya hapa. Kifupi, bila kuzunguka sana, umenivutia sana Trisha. Nahitaji uwe mpenzi wangu. Faisal alijikuta akiunganisha sentensi hiyo moja kwa moja bila kusita sita na kumwangalia msichana huyo ambaye alikuwa na umakini mkubwa wakati anasikiliza. Kwa siku moja tu ulioniona tayari umeshanipenda? Mbona imekuwa mapema hivyo? Trisha aliuliza na kumwangalia Faisal. Ndio maana nikakwambia kwamba umenivutia. Hivyo kupenda imekuja moja kwa moja baada ya kunivutia. Faisal aliongea hayo na kumfanya Trisha tabasamu. Nimefurahi kusikia hivyo, lakini mimi bado sina hisia za mapenzi kwa wakati huu. Sio kwako tu, kwa wanaume wote. Trisha aliongea hivyo na kusababisha maswali kwa Faisal. Ni kitu gani kilichokukwamisha mpaka umeamua kuchukua maamuzi hayo, Trisha? Faisal aliuliza na kumtazama Trisha usoni. Ni hadithi ndefu sana. Trisha aliongea hayo. Ninao muda wa kutosha. Faisal aliongea hayo na kumfanya Trisha mwelezee hadithi yake ya kimapenzi. Faisal alisikiliza na kusikitika sana. Pole sana, lakini umetendwa na mmoja, usichukie dunia nzima. Wanaume tunafanana maumbile, lakini kila mmoja na tai yake. Faisal alitetea. Inauma sana Faisal, sidhani kama nitaweza kumwamini mwanaume mwingine tena. Trisha aliongea hayo na kumfanya Faisal azidi kumpa pole. Mimi naamini unayoyasema. Nakupenda sana na naamini nitakuwa tofauti na huyo mtu aliyekutenda hapo awali. Faisal alijikuta amesahau kabisa kama amemwacha mke wake nyumbani. Alijikuta akiendelea kuomba nafasi ya mtoto huyo wa Kinyarwanda. Maongezi yaliendelea. Kufumba na kufumbua, saa 4 usiku ilifika wakiwa bado wapo kwenye mvutano wa kimaongezi katika eneo lile. Muda umeenda sana, acha niwahi nyumbani, Trisha aliongea baada ya kumtazama saa iliyokuwa katika mkono wake wa kushoto. Unaonaje tukiwa wote kwenye hoteli hii mpaka asubuhi? Faisali aliuliza na kumkazia macho Trisha. Haiwezi kutokea hata siku moja. Siwezi kuwakosea wazazi wangu kwa kulala nje nyumbani kwetu. Kama kweli unanipenda, uje nyumbani wazazi wangu wakutambue. Trisha aliongea hayo na kumfanya Faisali atabasamu. Bila shaka kwa maelezo yako tu inaonyesha wazi kwamba umesharidhia kuwa na mimi. Faisali aliongea na kumfanya Trisha naye atabasamu. Sijakupenda bado, ila anahitaji muda tu wa kuyatafakari haya yote tuliyoyaongea. Ila tayari nimeshaanza kuwa na mashaka na wewe, huenda sio mtu mzuri. Trisha aliongea hayo na kunyanyuka katika kiti. Nimefanya nini tena jamani? Faisali aliuliza na kumfanya Trisha achukue mkoba wake na kuweka begani. Unaonekana unapenda sana ngono wewe. Yaani umenitongoza leo leo na unataka kulala na mimi? Trisha aliongea hayo na kuanza kuondoka. Faisali alimfuata na kumshika mkono. Mbona unaondoka kama vile tumegombana? Wewe sema unahitaji nifanye nini ili uniamini kama kweli nakupenda. Faisal aliendelea kusimamia msimamo wake. Usijali, mimi mwenyewe nitachunguza kwa muda wangu na nikiona unafaa kuwa na mimi, basi nitafungua moyo wangu kwako. Lakini kwa sasa ni vyema tu ukaniacha nirudi nyumbani, maana mpaka hivi ninavyoongea nimeshachelewa sana. Samahani kwa kukuchelewesha. Ngoja basi nikuitie usafiri. Walitoka nje na kuita taksi.
Trisha alitaja sehemu anayoenda na Faisal akalipia kabisa kiasi cha pesa alichotajiwa. Usiku huo Faisal aliondoka hotelini hapo na kurudi hotelini kwao. Kwa kuwa muda ulikuwa umeshaenda sana, hakuona haja ya kuwasumbua wenzake. Alifungua mlango wa chumba chake na kulala. Asubuhi na mapema alipigiwa simu na Damian. Nipo chumbani kwangu. Kauli hiyo ilimshangaza sana Damian, maana hisia zake baada ya kutomuona Faisal mpaka mida ya saa 5 usiku ni wazi kuwa alikuwa amekubaliwa kulala na Trisha. Damian alimfuata Faisal chumbani kwake na kwenda kumuuliza ilikuwaje mpaka akashindwa kumwopoa msichana huyo ambaye alionekana tayari ameshalainika. Yule msichana ana msimamo, yaani muonekano wake na kazi anayofanya haviendani kabisa na msimamo alionao. Huwezi amini, mpaka dakika ya mwisho kabisa akanikatalia, na zaidi ameniona mimi ni mpenda ngono tu, lakini amenipa tu matumaini kwamba atakubali kuwa na mimi kwa kuwa nimemvutia pia. Faisal alijieleza hayo na kumfanya Damian acheke. Ila sio mbaya, hata mie nilianzaga hivyo hivyo kama wewe, lakini kwa sasa ni mkufunzi. Hakuna msichana ambaye anaweza kuchomoa kwangu nikimwamulia. Nikishindwa kwa maongezi, basi hata pochi litaongea naye tu. Damian aliongea hayo huku akicheka. Kweli bwana, haya mambo na mimi kidogo yamekuwa mbalimbali, Faisal aliongeza. Sasa ilikuwaje mpaka mkafika hadi hoteli na mtoto akakataa? Au ulimwambia kama umeoa? Maana wewe kwa kujifanya unajua kulinda ndoa yako ni balaa. Damian alitania. Hata sijamwambia hayo, lakini ye mwenyewe tu amekuwa na msimamo, yaani mpaka najihisi kumpenda kweli kweli yani. Faisal aliongea hayo na kumfanya Damian acheke. Sasa huko kwenye kumpenda kweli ndio utaharibu. Wa kumpenda kweli ni mke wako tu, hao wengine ni wa kuwaigizia tu kama wewe wanavyokuigizia. Maneno ya Damian yalimfanya Faisal aitikie kuashiria kuwa amemwelewa. Walijiandaa na kuanza kusambaza mizigo yao katika vijiji mbalimbali walivyotakiwa kufikisha. Walitumia siku 10 kukamilisha zoezi lao na kurudi tena mjini. Tuna siku 3 za kutalii hapa. Jamani, kila mtu ana pesa yake. Tutakuwa tunakutana usiku wakati wa kulala na sio kufuatana fuatana kama watoto wa kuku. Hizi siku 3 mimi huwa nazitumia kutafuta koloni jipya. Damian aliongea hayo walipokuwa hotelini baada ya kumaliza kazi iliyowapeleka nchini Rwanda. Faisal alifika moja kwa moja hadi katika mgahawa anaofanyia kazi Trisha na kwenda kukaa katika moja ya siti. Nikuhudumie nini kaka? Alishtushwa na sauti ngeni ya msichana na kumfanya mtazame. Oh, samahani, Trisha bado hajafika au ameingia asubuhi wiki hii? Swali la Faisal lilimfanya msichana huyo amwangalie Faisal kisha akamjibu. Trisha amechukua likizo yake ya wiki moja, hivyo hapa hatakuwepo kwa muda huo. Mhudumu huyo alijibu jibu ambalo lilimweka Faisal katika taharuki. Likizo yake inaisha lini? Faisal aliuliza. Leo na siku ya pili toka achukue likizo, hivyo mpaka wiki ijayo. Majibu ya dada huyo yalimnyong'onyesha sana Faisal. Asante, niletee maji tu. Faisal aliagiza na kumfanya dada huyo aondoke ili alete oda hiyo aliyoagizwa na mteja. Baada ya kuletewa maji, Faisal alikunywa fundo kadhaa za maji hayo yaliyopita kwa shida katika koo lake. Faisal alimuita tena yule mhudumu. Samahani, unaweza nipatia namba zake maana nina shida naye sana yani. Faisal aliuliza na kumfanya dada huyo akunje kidogo sura yake. Kukupa namba yake haiwezekani. Siwezi kutoa namba ya mtu bila ridhaa yake. Mhudumu huyo aliongea hayo na kumfanya Faisal amwangalie, kisha akatoa noti moja yenye thamani ya shilingi 2000 za Kitanzania. Mpigie kwa namba yako kisha mwambie kuna mtu anaitwa Faisal anamuulizia. Akikuruhusu nipe namba zake basi utanipa. Ni muhimu sana dadangu. Kauli ya Faisal ilipokelewa vizuri baada ya dada huyo kuichukua pesa na kuiweka katika maziwa yake. Alipiga simu. Baada ya kuongea maneno kadhaa, mhudumu huyo alichukua peni yake na karatasi kisha kuinakiri namba ya Trisha katika karatasi. Namba zake hizi hapa kaka. Mhudumu huyo aliongea na kumfanya Faisal aachie tabasamu. Kuna lingine nikusaidie? Mhudumu huyo aliuliza na Faisal akamruhusu aende. Kutokana na makelele ya eneo hilo, Hakuhitaji kupiga simu muda huo. Aliondoka na kurudi hotelini, kisha akaenda kwenye kitanda chake na kujilaza. Alizamisha namba hizo kutoka kwenye karatasi katika simu yake na kupiga. Simu yake ilimjulisha kuwa namba hizo zilikuwa hewani baada ya kusikia mwito wa simu kama ishara ya kuwa simu hiyo inapatikana. Baada ya simu kuita mara tatu, ndipo ilipopokelewa na mpokeaji akanyamaza kimya kumsubiri aliyepiga aanze kuongea. Hello, Faisal hapa. Faisal aliamua kujitambulisha moja kwa moja. Niambie Faisal. Ilisikika sauti nzuri ambayo iliendana kabisa na sauti ya Trisha. Salama tu, nimesharejea mjini, lakini nina siku mbili tu kabla ya kurudi tena Tanzania. Hatuwezi kupata nafasi ya kuonana? Faisal aliuliza na kumfanya Trisha asikitike. Nipo mbali sana Faisal. Baada ya kuchukua likizo yangu, nimeamua kumtembelea bibi huku kijijini. Hivyo siwezi kuonana na wewe. Nakutakia tu safari njema. Kauli ya Trisha ilimnyong'onyesha sana Faisal. Kwani siwezi kuja huko ni kupatie zawadi yako niliyokununulia? Maana ni wazi kuwa nimesha kukumbuka sana na natamani nionane na wewe kwanza ndio niondoke. Sijui nitapata nafasi lini tena ya kuja tena huku Rwanda. Faisal aliongea kwa sauti ya kulalamika. Faisal, hatuwezi kuonana, lakini naamini kuwa hivi karibuni nitakuja Tanzania. Usisahau kunitumia namba yako ya huko ili niihifadhi. Nikifika nitakutafuta. Trisha aliongea hayo na kumfanya Faisal akubali kishingo upande na kukata simu. Alipoteza furaha hadi akajishangaa mwenyewe. Ni pepo gani lililompata kiasi cha kuumia moyo kwa Trisha ili hali alikuwa na mke wake nyumbani, tena msichana ambaye aliona kama zawadi pekee kumpata kutokana na kumsaka kwa muda mrefu bila mafanikio. Safari ya kurudi nchini Tanzania iliwadia. Faisal alimpigia simu Trisha na kumwaga. Nawatakia safari njema, nitawakumbuka sana, maana kwa siku moja tu nilitokea kuwazoea sana. Kauli ya Trisha ilimfanya Faisal atabasamu na kukiri kweli msichana huyo alikuwa na furaha yake nyingine toka aonane naye. Baada ya kuikanyaga ardhi ya Tanzania ndipo alipobadili laini yake ya simu na kuweka laini inayotumika nchini Tanzania. Faisal alikuta jumbe nyingi za mke wake za mapenzi huku nyingine zikimwelezea jinsi alivyomkumbuka. Ni kweli hakumpigia simu hata mara moja, jambo ambalo sio kawaida yake. Ndipo alipoamua kumpigia simu walipokuwa hotelini kwa ajili ya mapumziko, ili siku inayofuata waendelee na safari. Nipo njiani narudi mke wangu, maana nilipoenda sasa hivi mtandao ulikuwa chini sana, hivyo sikuweza kukupigia simu. Faisal alijitetea. Sawa, na kuombea tu ufike salama mume wangu. Dua za mke wake zilimsuta kwa kuwa alikuwa anamwongopea. Baada ya safari ndefu, hatimaye walifika mjini Bagamoyo na kuchukua pesa zao. Alirudi nyumbani na kumkuta mke wake akiwa amependeza sana, amejiremba tayari kwa kumpokea mume wake. Pole sana na safari mume wangu. Sauti ya mke wake ilimfanya Faisal atabasamu na kuitikia pole hiyo. Aliandaliwa maji ya kuoga ya vuguvugu na baada ya kumaliza kuoga ndipo Laisha aliamua kumchukua mume wake na kumpigapiga kwa kutumia ngumi laini maeneo yote ya mgongo ili kumweka sawa, kwa kuwa alijua mume wake alikuwa amekaa katika usukani kwa muda mrefu. Baada ya kumpatia huduma hiyo maridhawa, ndipo alipochojoa nguo zake na kumpatia mume wake kwa kuhisi amekosa haki hiyo muda mrefu. Kwa mapokezi hayo murwa ya mke wake yalimfanya Faisal ajutie uamuzi wake wa kutaka kumsaliti, ili hali kwa mke wake mapenzi bado yalikuwa ya moto sana. Alimjali na kuwa na huruma naye. Hakika alipata penzi kubwa zaidi ya yale ambayo watu walimtabiria siku ya ndoa yake. Alimtazama mke wake alivyoumbika. Alikiri kabisa kuwa alikuwa mzuri sana kumshinda hata Trisha. Wiki hiyo moja aliyokaa nyumbani, alipanga mengi na mke wake, ikiwemo kuhesabu pesa zao walizokuwa wanazitunza kama zinatosha kuanza ujenzi. Tulipofika sio pabaya. Hapa nikisha rudi safari ya Msumbiji tunaanza ujenzi. Tutakuwa na pesa za kutosha kusimamisha msingi na matofali hata ngazi 4 hivi.
Faisali aliongea hayo baada ya kuijua ratiba ya safari ya nchi hiyo siku inayofuata. Baada ya safari hiyo ambayo ilimchukua wiki 3 kwenda na kurudi, walifanikiwa kupata pesa walioitabiri na kuanza ujenzi katika kiwanja chao walichokinunua siku nyingi zilizopita. Mungu atujalie tupate na mtoto, maana nyumba tunayojenga ni kubwa sana, bila watoto itakuwa kama pango hivi. Faisal aligusia baada ya kusimamia ujenzi huo ambao kwa muda wa wiki 2 alizopata za kupumzika kabla ya kusafiri tena. Tayari mafundi walishamaliza ujenzi uliolingana na pesa walioipata. Hiyo ndio dua ninayoomba kila siku kabla ya kulala. Naamini ipo siku atatusikia mume wangu. Laisha aliongea hayo na kumfanya Faisal atabasamu kwa maneno mazuri ya imani aliyoyasikia kutoka kwa mke wake. Safari iliyofuata ilikuwa ni safari ya kuelekea nchini Rwanda. Safari hii hakwenda na kina Damian, alipangiwa na utingo wake tu. Alifika nchini humo na kwenda katika hoteli ambayo alishazoea kufikia anapokuwa nchini humo. Kuna haja ya kubadilisha mgahawa wa kula chakula. Sihitaji kuonana tena na Trisha kwa kuwa nahisi ni adui wa ndoa yangu. Faisali alijisemea mwenyewe maneno hayo alipokuwa kitandani kwake. Asubuhi na mapema aliamka na kwenda kupata kifungua kinywa katika mgahawa mdogo uliokuwa pembeni kidogo ya hoteli waliofikia. Baada ya kunywa chai ndipo alipomwambia utingo wake kuwa hawana haja ya kupoteza muda zaidi wa usambaze mzigo huo. Walifika hadi kwenye kijiji cha mwisho ambacho walimaliza kazi yao baada ya kutumia siku 13 katika kuhakikisha vijiji vyote vinapata huduma zao. Kama tutafika mjini asubuhi, basi hatukai, tutaenda kulala mbele ya safari, Faisali alimwambia utingo wake. Wakati walipokuwa njiani ndipo alipomwona msichana mmoja akiomba msaada wa lifti. Walivyomkaribia, Faisali aliweza kugundua msichana huyo alikuwa ni Trisha. Alishangaa sana kwa jinsi Trisha alivyochujuka uzuri wake wote na kuwa msichana ambaye hana mvuto hata kidogo. Uzuri wake ulifunikwa na vumbi jekundu lililotawala katika nguo zake hadi mwili wake pia. Mabega yalimpanda juu na midomo kumkauka. Kulikuwa na jua lakini alitetemeka mwili. Hata Trisha mwenyewe hakuamini baada ya kumwona Faisal. Alishindwa kumtazama wala kuongea. Kwa mwonekano wa haraka, Faisal aliweza kugundua msichana huyo alikuwa ni mgonjwa. Bila ya kuchelewesha muda, alimpakia kwenye hiyo gari na kumlaza katika kitanda kilichopo nyuma ya viti vyao. Waliweza kufika mjini Bujumbura mishale ya saa 5 asubuhi na kwenda moja kwa moja hospitali. Trisha alipokelewa na kuwahishwa katika vipimo. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 12 ya simulizi hii inayoitwa Nakupenda Mama wa Kambo. Tukutane katika sehemu ya 13 tufahamu kilichoendelea katika simulizi hii. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.